Angel Entertainment wakishirikiana na One Focus Entertainment wanakuletea Vita ya Giza.
Sasa mnanipeleka wapi?
Tembea, ongoza njia huko.
Sasa nguo zangu jamani, nguo
Wataka kuvua na hizo sio? Hebu twende huko.
Nataka nivue zingine na hizi tena.
Kama mnataka kusamehewa, ni lazima mmoja kati yenu atolewe kafara.
Tumekuelewa.
Nimekubali.
Karibu katika msitu wa Guta. Kwa nini mmeingia bila masharti? Mmeingia katika msitu wa Guta bila idhini yangu.
Vita ya Giza ni baada ya mfalme mmiliki wa msitu wa Guta kutoa tamko na amri juu ya kijana wake mmoja kuenda ulimwenguni ili kumzalisha binadamu mtoto atakayekuwa mlisi wa msitu wa Guta.
Alafu na huyu tunamfanyaje?
Hii ishakuwa jipu, tuitumbue.
Vita ya Giza baada ya Prince of the World kuzaliwa duniani
Shika kichwa chako. Tambua unaongea na nani.
Alafu nahisi wewe hufahamu mpaka sasa kitu gani kinaendelea hapa. Kinachoendelea hapa ni hichi.
Nimewaita hapa, tunatakiwa kutengeneza ufalme utakaotawala ulimwengu.
Na kulelewa kidini na Pastor Jesco. Nini kilitokea?
Every darkness power. Nandorobosa katika jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kelele la bashaka la Baba Yondo na nini? Mimi nakwambia utaongea lugha zote. Namtaka mwanangu akiwa mzima. Nafsi, namtaka mwanangu.
Kuwa mzalendo, kupata nakala halisi ya Kitanzania. Sasa inapatikana madukani kote nchini. Katika Vita vya Giza, kutana na wakali kibao wanafanya vizuri katika tasnia ya filamu Tanzania. Hapa ninamzungumzia Patrick Sakanya, One Focus Classy, Elias Nelson, Producer Jesco Mwaliego, Sala Kabango, Brenda Mkoma, Mikas Emmanuel, Quentin Kayombo, Tele Mshani, Sadehe Asani na wakali kibao wanaokuja vizuri katika tasnia ya filamu Tanzania.